Jamani, huyu ni mwenyekiti wa chama kinaitwa Sauti ya Umma.
Sauti ya Umma.
SAU.
Sawa.
Miengo.
Kuna chama cha ukombozi wa umma cha umma, alafu kuna SAU.
Hivi ndio vile vyama tunasemaga vyama vingine 10 na ngapi?
13.
13.
Eti ni umoja wa vyama 13 ipo SAU eh? Unatoka kule Singida kule, si ndio?
Yaani unasikia
Natokea Singida.
Unamuunga mkono Tundu Lissu?
Hapana.
Kwa nini?
Sijamuunga mkono.
Huo unamuunga mkono, unapenda siasa zake.
Hapana.
Mama anampenda, kuna wakati alimfananisha na Simba.
Wananchi mwenzako wewe Singida.
Alimuona jeuri huyu Simba huyu akamfananisha na Simba kwa sababu maneno yake ni ya ujeuri jeuri, haambiliki yule.
Haumpendi?
Asijampenda.
Haumpendi mtu wa Singida mwenzako jamani?
Asijampenda kwa maneno yake.
Haumpendi kisiasa, kibinadamu?
Maneno yake.
Ila unampenda ukikutana hivi barabarani fresh masalimiana.
Kama binadamu lazima umuelewe yuko sehemu gani, lakini mpinzani mwenzangu, lakini siasa zake sizipendi.
Lakini si mpinzani mwenzako.
Sauti ya Umma mko wapi sasa? Swali limekaa kipana, lakini yani najua watu wengi wanajiuliza pia, sawa wako wapi? Yaani siasa zao wanafanyia wapi?
Tuko Olcom pale Kagera. Nyuma hapa.
Hamuonekani kwenye ulingo wa siasa za kitaifa.
Ni mshiko unatusumbua.
Ni mpaka tusikie vyama 13 ndo tunakihesabu tunakiona.
Mshiko umekaa upande.
Hamna hela.
Hamna hela.
Hamna pesa.
Siasa ni lazima uwe na hela, eh? Ndio chama kinakwenda.
Asa kuja tu hapa nitumia hela. Sasa bila hela unatembea.
Mbona juzi mlikuwa Dodoma?
Sasa mkiwa na chama maana yake tayari mnajihakikishia kwamba mna wanachama, mnaweza kukusanya kufanya fundraising yoyote mkapata pesa ya kuendesha chama.
Mambo kuwa
Mnaweza mkafanya cheki na wanachama mkapata pesa.
wanachama kwa kweli ni wagumu kutoa michango.
Hamna wanachama. Na wachangii chama.
Hata we mwenyewe mojawapo mgumu, huwezi kuchangia chama ukichangia.
Lakini tunaona vya upinzani wakiamua kufanya mchango jambo lao wanakusanya pesa.
Huyo jambo lao
Amenunulia mwenyekiti huyo ambaye tumemzungumza hapa, makamu mwenyekiti amenunulia gari juzi juzi Chadema kwa michango.
Hiyo ni mbwembwe zao tu, kuna sehemu wamepata hizo hela. Hiyo ni siasa.
Unahisi wamepata wapi?
Hiyo ni siasa.
Unahisi wamepata wapi mama?
Wao hakuna wafadhili wao
Ambayo chama chenu hamwezi kuwapata watu wa aina hiyo.
kwa sababu hatuna mbunge hapa.
Wafadhili.
Ila tunamunga mkono
Mnaunga mkono kwenye maeneo gani?
Yenyewe ni wapi?
Hoja zao, kwenye uchaguzi, kwenye mipango yao, kwenye ilani yao.
kwenye chaguzi, tunaunga mkono.
Kwa nini msiungane sasa?
Sasa kwa nini msiwe tu jamani, umoja wa CCM na chama
Sisi ni sisi na SAU na SAU.
na SAU kwa pamoja tumeunga chama kimoja CCM SAU.
Hatuwezi kuunga kila kitu. Hatuwezi kuunga kila kitu kwa sababu
Mnapenda nini CCM? Mnapenda nini kutoka CCM nyie kama chama?
tunapenda siasa zao zimekaa kistaarabu. Hawana matusi, hawana kumdharau mtu. Kwa hiyo tunaona wamekaa vizuri. Sasa Chadema wana matusi. Ambayo ndio maana mimi
Walishamtukana nani ukamuona?
wanamtukana mpaka rais. Hawana adabu. Hawana heshima.
Na usichopenda umesema kuna umuungi mkono kila kitu. Usichopenda CCM ni kipi?
Sababu nyie ni upinzani au nyie sio chama cha upinzani? Maana kuna mambo ambayo hamyakubali yanayoendelea.
Sisi sio upinzani, sisi ni washauri.
Basi tulikuwa tuko mbali sana. Tulikuwa tunajua tunaongea na mwenyekiti wa chama cha upinzani. Ni washauri.
Washauri.
Nimeipenda hii.
Mheshimiwa Betha, nyinyi kama sio wapinzani, kwa nini unagombea urais?
Ni washauri.
Auoni sasa mnainyima CCM kura? Kwa sababu unajua uchaguzi uliopita mlishika nafasi ya 6.
Ndio.
Manake mlipata kura karibia laki ngapi?
Za kutosha, tuna nafasi ya 6 ni nyingi sana.
Za kutosha.
Sasa mmeshika nafasi ya 6.
Ndio maana tukashika hiyo namba.
Maana yake kuna kura mlizikwapua CCM ambao mngeungana nao wangezipata wao, wangeshinda kirahisi.
Kuna kura mnawanyima CCM. Kwa nini sasa msiwachie CCM mseme jamani sisi wanachama wetu ni?
Hatuwezi kumwachia.
Na nyinyi mnataka dola.
Tunataka tuingie kwenye dola na sisi.
Yaani mnaiunga mkono CCM afu nyinyi mnataka dola pia.
Sio mambo yote tunasema tunawapenda kwa sababu siasa zao za kistaarabu.
Ila mnatamani kuwangoa.
Tunawangoa. Na safari tunamngoa mama. Tunaingia sisi, tunaingia sisi sau.
Unajua Mheshimiwa Betha hapa kuna watu wanachanganya.
Ni mwenyewe kanichanganya.
Nyie mpo kwenye umoja wa vyama 13 vya upinzani.
Sawa.
Lakini nyie kama chama ni washauri ambao mnaunga mkono CCM kwenye baadhi ya mambo. Wale wengine na nyie ni hivyo hivyo. 13, 12 waliobakia.
Siwezi kuwasemea.
Mpo kwenye mna umoja.
Si mna umoja?
Tuna umoja.
Maana kuna mambo mnafanya mnashauriana. Sasa hivi tukawashauri CCM ili washinde wafanye hiki.
Hapana, hatuwashauri kushinda. Tunakosoa lile ambalo wamelifanya vibaya.
Kwa mfano jambo gani ulisema hapa hampendi sana yako CCM kule?
Ambao mnalikosoa nyewe mkisema ai kwa kweli CCM tunawapenda lakini hili hapana.
Hapa mnachemka.
Ni kama hapa nilivyoongea kwamba wao tunawapenda kwa sababu siasa zao za kistaarabu na mama ni msikivu, rais wetu tunapomshauri kitu hiki akijaenda vizuri anakitekeleza haraka. Kwa hiyo ndio maana tunapenda siasa zake.
Mnakumbuka ushauri gani ambao ameshawahi kufanyia kazi nyinyi mliutoa?
Ushauri ni mwingi tu, kwa mfano kupeleka maji mikoani.
Kumbe wanashauri Gisau.
Kuna sehemu tunashauri sasa kama vijiji vinateseka, kwa nini tusipige kelele?
Kwa mfano mkoa gani watu wajue bwana SAU ilitoa ushauri tusione maji yamefika CCM walishauriwa na Sauti ya Umma?
Singida, vijiji vya Singida.
Sawa, dakika 42 baada ya saa 1 kamili. Natamani tupate matangazo yote tuliyokuwa nayo hapa, tukirejea tuende kuzungumza
Tuendelee na mheshimiwa mwenyekiti.
tuzungumze kwa upana.
Jamani, huyu ni mwenyekiti wa chama.
Yako mambo mengi ya kuzungumza. Maoni yako tuandikie kupitia 0683 80 29 66. Tunarejea hapo.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
The feeling of good music.
Hatuagizwi na mabosi, sisi wenyewe mabosi, wanatupea mikosi.
Everybody bounce, everybody bounce, everybody bounce, everybody.
Jump, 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 jump. Oh, you know I love to make it jump, jump, jump.
Girl, I promise, oh yeah, I promise to always be there.
Together tunawakilisha 101.1 EastAfricaRadio. EastAfricaRadio. Mbeya. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
This is who we are.
When I look at you, I see
This is what we play.
Down, son, we keep it.
Transmitting music.
You got an addiction, man. You got an addiction.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Watu wakang'aka, vitu vikawaka, vitafunwa vikang'atwa. Mkali wa kupika maandazi akapatikana wilaya ya Kinondoni, Bicheka Chiduo. Haya sasa, mamalishe wote tukutane wilaya ya Ubungo pale Mabibo, uwanja wa soko la ndizi, Jumatano ya tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024 mapema asubuhi, tukimtafuta mkali wa kupika chapati. Njoo na vyombo vyako vya kupikia chapati, mengine yote tuachie sisi. Zawadi kibao kutolewa, ikiwemo viwanja, friza, majiko na nyingine nyingi. Njoo wewe, rafiki na nduguzo, ushuhudie mkali wa chapati Tanzania. Mamalishe 2024 imedhaminiwa na Airtel Money, Mwendapole Real Estate Company Limited, Kilimanjaro Institute of Technology and Management, Jaden Home Store na Eco Africa. Mamalishe 2024, bila wewe hatutoboi.
Je, wewe ni mbunifu? Unaweza kubuni na kuchora picha kuonesha au kusifu uzuri wa Tanzania? Sasa sikia hii.
Ni fursa kwa wanafunzi wote wa sekondari wanaosoma kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Unachotakiwa kufanya ni kwanza, hakikisha kwamba wewe una kipaji cha kuchora. Chora mchoro huo katika pepa la A3 na material ya canvas. Wasilisha mchoro huo kwa mwalimu wako ambaye ataleta katika ofisi za EastAfricaRadio au TV.
Shindano hili linawahusu wanafunzi wa sekondari, pia ni kwa ajili ya wanachuo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sanaa bunifu.
Wanafunzi wa sekondari watashindanishwa wao kama wao na wanafunzi wa chuo watashindanishwa wao kama wao.
Ukishachora, kumbuka kuandika majina yako kwa usahihi na namba ya mawasiliano. Kwa wanafunzi wa sekondari, andika namba ya simu ya wazazi au walezi wako. Wasilisha kazi yako kuanzia sasa. Zawadi zitakazotolewa ni laptop, iPad na pesa taslim shilingi milioni 2. Mwisho wa kushiriki ni mwezi Novemba. Shindano hili limeletwa kwenu na Vivo Energy, uzuri wa Tanzania.
The feeling of good music.
Pokea zawadi.
Ndo maana wananiita Chegu.
American love, karibu Tokyo.
Nitaomba mabawa nipae, mabawa nipae mpaka mbingu ya sita.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Mtaa umeitika.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The Interview.
Haya bana, bado tupo kwenye the interview na tunaendelea kuzungumza hapa na mwenyekiti wa chama cha SAU,
Ya. Sauti ya Umma.
Sauti ya Umma, Mheshimiwa Betha, tukizungumza naye hapa mambo mengi mengi tu yanayohusu siasa, lakini pia mipango yao uchaguzi serikali za mitaa ni mwezi huu hapa Novemba tarehe 27, na wenyewe pia tuambie huko kwenye chama chao mipango ni ipi, na tuanzie hapo hapo.
Mheshimiwa Betha. Kabisa kabisa. Vipi? Mmesimamisha wagombea
Ndio tumesimamisha wagombea.
nchini kote?
Mwenyekiti, kweli
Kweli.
Nchi nzima.
nchi nzima mmeweka mgombea hapo?
Hapa mtaa wa Mikocheni mmemsimamisha nani?
Umetoka kutuambia mwenyekiti hamna kipato, alafu
Tumejitahidi.
Hapa Mikocheni mmemsimamisha nani?
Hapa Mikorosheni hatujasimamisha mtu. Tumesimamisha Kinondoni.
Mbona amesema mitaa yote nchi?
Mimi sijasema mitaa yote.
Ni maeneo mengi.
Nchini kote. Kinondoni. Kwa Dar es Salaam ni mitaa mingapi imesimamisha?
Ni mitaa 8.
8.
Okay. Na wagombea wenu wamerudisha fomu wakapokelewa? Unajua kuna wagombea kama wakafu wamenipigia simu jana kule Lindi, wamekuta ofisi zimefungwa.
Wamepokelewa wote, hakuna tuliopata mizengwe.
Na nyinyi mlihamasisha watu kujiandikisha kweli?
Tumehamasisha, kwani tusihamasisha na sisi tunatafuta kura?
Hatukuwaona. Hatukuwaona.
Labda wewe siku umekuja na sisi siku hiyo labda tukufika.
Kama mmepishana.
Tumepishana maeneo.
Okay.
Mipango yenu kwenye uchaguzi huu ni nini? Mnatamani SAU ipate nini kwenye uchaguzi huu? Au mmekwenda ili kuonekana kwamba SAU hapo hapa na wenyewe?
Hapana, hatuendi kwa kuonekana. Tunaenda kwa kutafuta ushindi. Tumejipanga.
Mlishawahi kupata chochote kitu kwenye chaguzi mitaa, vijiji, vitongoji, udiwani, ubunge?
Tumewahi kupata udiwani Dodoma.
Mwaka gani wakumbushe watu?
Ni mwaka wa 2015.
2015
Na ndio ulikuwa mgombea urais kipindi kile?
Hapana.
Mlisimamisha.
Nilikuwa mgombea ubunge.
ubunge.
Hivi mtu kwa mfano mtu akisikia Chauma anajua ni ubwabwa.
Hoja yao.
Hoja. Mtu akisikia CCM anajua huduma za jamii.
SAU mnasimamia nini kwenye siasa zenu? Mnafanya siasa za kutaka kuleta nini kwenye taifa?
Tunapenda kufanya siasa za wananchi wamjue Mungu, sala na maombi.
Unajua ili jambo si
Nyinyi mmekaa huko, jambo la kipekee, sijawahi kusikia wanasiasa wanasema hivyo.
hata mimi sijawahi kusikia.
Natamani nyie wananchi wakiwachagua nyie, maana yake taifa litakuwa ni taifa la sala na kumjua Mungu na maombi.
Na maombi.
Wamjue Mungu zaidi.
Okay.
Mtaendeshaje hiyo sera sasa? Kwa mfano PAP SAU
Unajua kuna watu hawana dini.
SAU chama tawala hiki hapa.
Kila Kila mtu hata mpagani na dini yake kuna sehemu anapoabudu. Kwa hiyo anamwabudu Mungu. Kwa hiyo usiseme kwamba Watanzania hawana dini.
Yaani kuna mtu aendi kanisani, aendi wala wapi.
Haendi kanisani, lakini kuna anachokiabudu na anaabudu na anamtaja Mungu.
Na hicho mnakiunga mkono.
Tunaunga mkono.
Maombi manake ni unachoomba chochote.
Maombi.
Kwa hiyo manake nyie PAP sawa wamekuwa chama tawala, mmeshinda urais, mna viti vingi, mnaongoza taifa. Twende kwenye utekelezaji wa hiyo sera. Mnaianzia wapi?
Hii sera ya sala
Na maombi.
Mshakuwa chama tawala, nyie ni serikali sasa. Serikali tunaishije kwenye hiyo sera yenu?
Tunatekeleza kwamba wananchi wawe na upendo ili kudumisha amani, na ndio maana tunaiweka hiyo sala na maombi.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mwananchi ambaye kwake maji hayajafika, barabara ni mbovu, hospitali hamna, vituo vya polisi, unamwambia mambo kama hayo, yanamuingia kweli?
Yanamuingia kwa sababu gani? Anapomtegemea Mungu kila kitu kinafanyika. Kwa sababu pakiwa na utulivu na amani, ina maana maji atayapata, tutampa maji, tutampa umeme, tutamtekelezea na mambo mengine yote na kilimo. Kumtafutia mbegu za kisasa aweze kupata mavuno mengi.
Kwa hiyo mwananchi, kwa nilichokielewa kwa haraka haraka, mwananchi akiwa na changamoto ya barabara, kabla hajaanza kuwafesi nyie kama serikali, pia aanze kwanza na maombi.
Na maombi. Ndivyo.
Akedua pale.
Tunaamini hata serikali inapotaka kutengeneza kitu vile vile kuna maombi.
Kweli? Hii ya sisi? Mimi
Inaomba, ina maombi, haiendi tu hivi hivi, ina maombi, inamuomba Mungu kwamba Mungu nisaidie nifikishe mradi pale.
Sijawahi kusikia sera, nimeipenda.
Hata mimi sijai kusikia. Unajua nani, mimi nilisikiaga bana siku moja alikuwa anapitisha umeme pale kwa wazee Iringa pale.
Nimeipenda.
Au kwenda kuwasalimia. Sasa
Ikatokea kutokea.
ule moto ukupita, ilibidi bwana waite wazee. Kuhusu kuzungumza na wazee mahali wa mizimu ni eneo pia la maombi mnaloamini?
Ni maombi, ndio maana walipita wakaomba, ndio maana wakakamilisha mambo yao.
Kwa hiyo wanaoomba mizimu, wanaomuomba Mungu aliyeko juu, wanaokiabudu wanachokiabudu, wengine wanaabudu ng'ombe.
Anaomba mizimu, anamuomba Mungu vile vile.
Unajua bana, hiki chama cha SAU bana, ndio maana mkombea sisi. Unajua sisi EastAfricaRadio hapa, sisi hatubagui vyama. Kuna chama kimoja kilikuwa kinalalamika, nadhani NLD, walikuwa wanalalamika hamrushi taarifa zetu. Sisi tukawaambia jamani, sisi mpaka nani Jahazi Asilia wale. Hivi Jahazi Asilia wapo?
Kuja. Hapo si ndio vyama 13.
Ajazi ilikufa.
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 Iko.
Sasa kwenye
Chausa
Ilikufa.
hizi chaguzi zinazoendelea hizi, wapo watu wanashauri mambo mbalimbali. Nimeona jana makamu mwenyekiti wa Chadema aliulizwa swali kama wako tayari kuunganisha vyama vya upinzani. Wewe ushasema sio upinzani, lakini of course mpo nje ya CCM, maana kuna kitu mnakitaka kutoka CCM au mnakitaka kutoka serikalini. Unaona mkiungana na vyama vingine vyote mnavyopigania kuingia serikalini ili muingie kirahisi, natamani SAU na yenyewe iwepo huko.
Sisi sawa tutamani kuungana na vyama hivyo.
Hamtaki kuungana.
Tunajitegemea tu wenyewe.
Sababu hawana hoja ambazo zinafanana na nyie au hawajakidhi vigezo.
Hatuwezi kuungana na watu ambayo wanamdharau binadamu mwenzao. Kama ninavyosema siasa yao ni ya matusi. Sasa hatuwezi kwenda kuunganisha chama chetu kule.
Kafu,
Hatuungani nao vile vile.
ACT Wazalendo,
Hapana. SAU tunajitegemea kama SAU.
Chauma.
Hatuungani nao.
SAU yenyewe imejitosheleza sana.
Bwana jamani. Hivi SAU ina wanachama wangapi Tanzania nzima?
Swali nzuri sana.
CCM walisema takriban milioni 15, 16, 17.
Kwa makadirio mna wanachama wangapi?
Chadema kama milioni 14, 15 hivi.
Ili tuanze kuwapigia mahesabu ya kura mtakazoshinda nazo.
Nyinyi mna wanachama wangapi?
Kama milioni 13.
Milioni 13.
SAU hiyo.
Sawa. Kwa maana yake mpo nyuma kidogo ya CCM. Sababu CCM ana 16, 17.
Kidogo.
Asa mheshimiwa mwenyekiti,
Wanachama wenu ndio wapigi kura, maana yake mnataka mpate kura nyingi sasa.
unajua kuna watu wanakusikiliza alafu unamtanguliza Mungu mbele. Unayoongea ni ya kweli?
Ni kweli.
Sasa unaongea na mwenyekiti.
Kabisa na Mungu akija hapa uko tayari kumthibitisha?
Sasa unaongea na mwenyekiti. Unaongea na mwenyekiti wa chama Sam ambaye ana documents za chama.
Niko tayari kuthibitisha.
Mimi ninachoshangaa ni kwamba yani Mheshimiwa Betha, mna wanachama milioni 13 ukijumlisha na wa CCM ama hawa ni wa SAU peke yake?
Ana chama milioni 13.
Ni Wasau peke yake
Mtaji mkubwa bwana.
Tanzania nzima.
Sasa mnakosaje fedha?
Ndio kama ninavyosema, wewe mwenyewe ni kutoa mchango ni mgumu.
Swali zuri. Watu hawachangi. Tunaona watu wanachangia vyama huko.
Mimi
Watu wanachangia vyama mbalimbali tunaona.
kutoa chama, mimi kutoa hela mgumu jamani.
CCM walipiga tu mchango kwenye mkutano wa hadhara, bwana tumchangie Tundu Lissu gari, wakapata milioni 6 sijui ile.
Watu wakapata milioni 6.
Hiyo ni mchepuo tu.
Mbele za watu, yani tukaona kabisa mimi natoa 2000 5000 pale ikafika milioni 6. Nyinyi mnasema milioni 13 afa mpati hela kweli mama? Au hamjaamua kuwasumbua na chama wenu?
Hatujaamua kukaa kutafuta michango, yani kuwasumbua, ingalau tunawapitia, lakini ni wagumu wa kutoa michango.
Mna wanachama wagumu. Mnajua 13 mkiunganisha na wa CCM mnaweza mkawa na wanachama milioni 30 sasa.
Unaunganisha.
Si anasema eti Mheshimiwa Betha, nyinyi ni CCMB
Hapana.
lakini mnaiunga mkono CCM.
Alisema wanaunga mkono CCM. Au mimi nisikia vibaya? Mwanzo alisema kabisa nyie mnaunga mkono mambo ya CCM.
Naunga mkono CCM.
Japokuwa sio yote. Lakini mnaunga mkono CCM. Mkiambiwa nyie ni CCMB, maana ni kaupande ka Chama cha Mapinduzi.
Eti.
Sisi sio CCMB. Sisi ni chama tunajitegemea.
Mnaounga mkono Chama cha Mapinduzi.
Tunaunga mkono mambo yao, sio yote.
Sasa haujataja ambao hamuungi mkono, watu wakusikie.
Sema kwa mfano swala la katiba sisi hatuungi mkono wao wanavyotaka liwe, swala sijui la rasilimali hatutaki liwe hivi kama wanavyotaka wani. Sasa kwa mfano wa aina hiyo, nini ambacho nyie mnakiona Chama cha Mapinduzi hiki sisi
Akijakaa sawa.
Kile ambacho watakifanya ambao hakilingani na matakwa ya nchi tunawakatalia.
kama kipi? Kwa sababu mwaka mzima itakuwa kuna jambo ambalo washafanya ambalo nyie hamkulifurahia. Tunataka tulipate ile bwana SAU walaani jambo hili kutoka Chama cha Mapinduzi au walikataa hili. Ili tujue kweli nyinyi mna upande wa kutokubaliana nao kwenye eneo fulani.
Kuna mifumo mbalimbali ambaye wakiingiza ambaye haiendani na siasa za Tanzania tunawakatalia.
Kwa mfano mfumo gani?
Kwa mfano kama hizi chaguzi zilivyokuja, mifumo huu wa uchaguzi waliouweka, kuna mengi tuliwakosoa na wakakubali kwa sababu ni wasikivu, wakarekebisha.
Kwa mfano.
Kwa mfano hizi chaguzi za serikali za mitaa walilazimisha kutumia muhuri wa ngazi ya chini, ikabidi tuwakosoe na wakakubali muhuri utumike wa chama husika kuliko kulazimisha kwamba lazima chama husika itumie muhuri wa ngazi ya chini.
Sawa sawa.
Tukawaambia haiwezekani. Tukakaa nao na wakatusikiliza na wakarekebisha, na chaguzi zimeenda vizuri na tunawapongeza.
Okay. Jamani, wanaotaka kumuona mwenyekiti waambie Exaudi tuko live.
Tupo live kupitia ukurasa wetu na tumebakiza dakika moja kumalizana naye hapa.
Pale YouTube.
Neno la mwisho kwa wanachama wako kuelekea uchaguzi, neno la mwisho kwa Watanzania, wadau wa siasa.
Neno la mwisho kwa wapiga kura wa Tanzania, nawaambieni mpige kura bila woga. Wapige kura za kumchagua mwenyekiti wa serikali za mitaa bila woga, kwa sababu nchi imekaa imetulia. Wale waliotaka kuleta fujo Mungu kawasimamisha, maana ni nguvu ya Mungu inasimamisha fujo. Kwa hiyo nchi imetulia, ina amani. Wanawake msiogope kujitokeza kupiga kura. Wala mkiwaona mapolisi, wale wa polisi ni walinzi tu, wasiwatishe, kwa sababu kina mama mkishaona mapolisi mnaogopa kutoka kupiga kura. Mapolisi wale wasiogope mapolisi, wajitokeze wapige kura.
Watu wasiogope.
Waipigie chama cha Sauti ya Umma.
Mambo.
Na rais wa Sauti ya Umma, si ndio?
Na rais wa Sauti ya Umma.
Kwa kifupi sana, Donald Trump ama Kamala Harris?
Jamani.
Eh?
Hilo tena la kwako.
Haya bwana, tulikuwa na mwenyekiti wa chama cha Sauti ya Umma SAU, Mheshimiwa Betha. Asante sana kwa kuja mama, tunashukuru sana.
Tunakushukuru sana.
Tumekifahamu chama.